Makini. Kuna watu wengine wanaweza kugonga hapa wakasema wanatokea sehemu fulani sehemu fulani, kumbe wengi ni matapeli hapa mjini.
Yaani mume wangu kuhusu hilo ondoa hofu.
Umeona baba? Eh.
Kwa sababu hilo mume wangu mimi ushaniambia, usiwe na wasiwasi.
Ah, unajua sikiliza nikwambie kitu. Kule Kidamali kule mkoani, hapa Dar es Salaam.
Ndiyo.
Na ulisema mwenyewe kabisa mke wangu, mume wangu nihamishe nije kukaa Dar es Salaam, hana nimekuleta. Matapeli wengi. Wengine wanaweza kusema natoa huduma fulani au natoka sehemu fulani, kumbe wanataka kutapeli tu. Usitoe kitu chochote bila idhini yangu.
Yaani mume wangu kuhusu hilo wewe ondoa wasiwasi. Mimi mwenyewe kule Kidamali sijui Kalenga sijui wapi kule. Mimi ndio mjanja wao mwenzako.
Ndio maana kunatengeneza sabuni.
Natengeneza sabuni. Kwa hiyo mimi mwenyewe mjanja mjanja yani.
Jasiriamali.
We, kwanza yani mume wangu ulikuwa ukija kule kijijini, ukinitingia ile suti yako ya light blue ile.
Eh.
We!
Kule sasa hivi ofisini bosi wetu amebadilisha. Kile chumba ninachokaa mimi cha ofisini kina ukubwa wa 10 kwa 10. Upana na marefu. Umeelewa? Ila bosi wangu amenifungia AC 8.
Acha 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 mama mama mama.
Umeona mke wangu? Zote horsepower 3 3. Na bosi wangu anasema zile AC zisizimwe.
Ah ah ah.
Si umeelewa? Muda mwingine mle ndani kwenye madirisha naona mabarafu kabisa. Umeona bwana? Ndio maana nakuwa mweusi kwa sababu ya AC.
Kumbe ndio maana mume wangu nakuwa mweusi.
Yeah. Ya, kwa sababu AC.
Sema mume wangu nataka nikuombe kitu hiki kimoja tu.
Kimoja. Wewe hata viwili omba mke wangu.
Yaani nakuomba mume wangu kwenye zile sherehe zenu za mwisho wa mwaka zile.
Ah, za wafanyakazi. Ah, ehe.
Ewa, nataka na mimi unishonee kasuti kama haka. We! Hey. Mtoto wa kike nadengua hapo nakwambia. Ushanivalisha zile sikuna zenu zile. Ukawake mkwele hapo ni fulu kudengua nakwambia. Mtu na mtaa wangu. Na miguu yenyewe kushoto tu hii mume wangu.
Mke wangu katika siku zilizonifurahisha leo. Basi usijali, siku ya wafanyakazi nitakutengenezea suti kama hii.
Sema sasa.
Alafu tunavaa wote sare.
We hatari.
Tunakaa pamoja. Wala wala.
Sema sasa paka mwaka uishe mume wangu na hizo AC utakuwa umekuwa kama mkawe.
Ah, najua nitakuwa na tu na nini nitameza waterproof. Waterproof itasaidia. Haya haya, jasiri achi asili yake. Aliacha asili kaathirika. Asikubali vya asili ye mtumwa. Wale wana vidonda vya tumbo, kongosho, figo kuziba, mapigo ya moyo kwenda mbio, kujaa tumbo, kujaa gesi, vile vile kumvuta mpenzi aliyepotea. Dawa za asili ninazo. Dr. Mkwele kutoka Chamakweza, Pingo Mbala, Maturi, Lulongo, Likose, Ngerengere, Mkuyuni. Njoo nikupe dawa, usiwe na wasiwasi. Vile vile kama mpangaji hutaki kumlipa baba mwenye nyumba kodi kwa wakati, njoo nikupe dawa ya kumsaulisha baba mwenye nyumba, ukae bure hata miaka 7 mpaka uzeeke. Unataka kufanana na baba mwenye nyumba, ukae muda mrefu bila kulipa kodi, njoo nikupe kinga, usiwe na wasiwasi. Unaweza kufanya mambo yako yasiende ukaona kama umelogwa, lakini nikikupa dawa kinywa unakwenda sawa.
Vyena ngai.
Kama una mashaka ya maisha, uelewi, unahisi kama unanyanyaswa, unahisi kama unatengwa, dawa ipo, dawa ninayo, nakupa, utakaa sawa.
Ah.
Mimi naitwa Babu, umri mdogo lakini babu kwenye dawa za asili. Naponya magonjwa ya aina yote, naponya magonjwa 8768 18 20, yote dawa zake ninazo. Una shida gani baba?
Njo vye mekusaka, mekutafuta kote huko.
Ehe, niite babu, babu wa dawa za asili.
Babu wadaza sigi, mjasigi, akikataa sigi atasiga.
Acha asili. Ataathirika. Umeona bwana?
Sasa njo mzee mi njo vile.
Shida nini? Maradhi yote mimi. Umeona bwana? Masuala ya x-ray tupa kule, kwangu hayana nafasi.
Sijui kansa ya kuchoma mionzi, DIA, ku extra sound.
Tupa kule. Tupa kule. Tupa kule.
Kwa hiyo njo ile wanasemaka ile dawa ya kansa ya ngozi ya kupiga mionzi.
Hiyo tupa kule. Sio hiyo tu. Kila jambo.
Shida ipo, mimi mwa muziki kiimba hapa mavoka kwa kipindi, ukiimba sauti inapakia inatoka kidogo kama kasoko.
Sauti.
Njo mavoka hii.
Sauti. Shida yako nishajua. Dawa ipo hapa. Hii inaitwa kisebengo. Umeona bwana, hii kisebengo.
Kisebengo.
Yaani hii kwenye msitu kule wa Mlilingwa. Kakamatwa kasuku.
Kasuku.
Kakamuliwa machozi yake yako humu. Hii ukinywa hii ukitumia siku zako hizi mbili.
Acha acha
Yaani wewe unaimba, msanii wa kike anasubiri. Sauti inakuwa nyororo.
Kweli?
Unasema unatoa nyoka pangoni. Hii sio pangoni tu, hata awe jua dari nyoka anakuja mwenyewe. Hii ukidimba li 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 li.
Acha.
Umeona bwana? Yaani hapa hii ukinywa wewe unakuwa kama power mixer.
Kwa Inajitwini.
Sauti inajichuja yenyewe. Ehe. Yaani ukinywa hii sasa umemeza power mixer, booster, umeona bwana, crossover.
Vyetu ngeto be. Asiongee sawa, wanamuziki wengine watasikia shilingi ngapi?
Umeelewa? Hii kwa heshima yako wewe.
Njoo vile.
Kwa wewe ndakuuzia shilingi 15,000, lakini mimi nauza shilingi 40,000.
Njoo umepata.
Sijui umeelewa?
Pata.
Hii bwana utanitafuta.
Kweli.
Tena kuuza hivyo kwa sababu nataka niende Norway. Kuna mgonjwa wangu kule Norway.
Ah, kwa
Wiki hii inayokuja tunaondoka.
njoo hapo. Chombo kwa hiyo.
Mimi baba sio hapa hapa tu. Mimi nasafiri nchi nyingi sana kuwatibia. Norway, South Africa, Canada, Morocco, huku nani huku sasa hivi kuna vita huku, umeona bwana? Kule nishakaa wiki moja. Umeona bwana?
Sasa njoo hii sasa. Sasa hiyo wanamuziki wengine sasa usije ukawauzia sasa tutashindana voko. Kama wanamuziki hao kina Konde Boy sio achana nao usiwauzie. Inaitwaje hii?
Hii inaitwa kisebengo.
Kisebengo.
Ehe.
Kisebengo baka ni papapu.
Kisebengo. Ehe, umeona bwana?
Bapu bapu mkwele.
Umeona bwana? Sasa unasikia sauti yako inapotoka mbaya. Hii ukinywa inakuwa ina mixer, inajichuja.
Kwa hiyo ukifika studio au auto tune ndio unajua na yenyewe.
Inakuwa sound proof. Yaani wewe mwenyewe tu, yani sio kama unajilazimisha. Yaani ukiimba tu la, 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 yani una tune mwenyewe unavyotaka pale. Umeona bwana? Sasa hii asubuhi kabla hujala chochote unachukua kijiko hichi kimoja unakunywa.
Kimoja. Kweli kabisa.
Ukinywa usifumbue macho. Sio mama, kwa sababu dawa kidogo na uchungu gori ukakasi. Fumba macho namna hii afu kunywa. Ukishamaliza kumeza ndio unafumbua macho. Usichanganye vitu viwili kwa pamoja. Huku unakunywa huku unafumbua macho utakuwa mbea.
Njoo hiyo.
Itafika time ukifika kwenye stage unataka kuimba unashangaa unaangalia tu watazamaji bila kuimba.
Kwa hiyo hii kitaka kunywa fumba macho hivi.
Unafumba macho wewe. Ukimaliza sasa ndio unafumbua unaendelea na shughuli zako zingine. Baba, hiyo siku tatu.
Kisebengo.
Kisebengo hiyo, furungwamba hiyo.
Fungwamba.
Umeona bwana?
Sasa
Hiyo nimeitwa mlandizi hiyo. Ngoma hii bwana.
hiyo sio muziki yo.
Hii ngiri. Baba, hii ngiri.
Haiya kukata hapa.
Ngiri atakiwa aje mjini, kwa nini unakuwa na ngiri? Hii ngiri bwana. Hii inaitwa mkamba. Mkambala, mkambala.
Mkambala.
Umeona bwana? Hii imepatikana pale Mwidu.
Mwidu.
Mwidu ukishuka namna hiyo ukinyanyuka juu bwawani. Mkambala hii. Hatari baba. Niite babu.
Babu.
Haya bwana.
Ndio vile.
Wale wenye wasiwasi wa maisha, wenye kusumbuliwa vidonda vya tumbo, figo kujaa, mapigo ya moyo kutokwenda kwenye mstari wake. Babu, dawa za asili Mkwere original napita. Njoo nikutibie. Njoo nikupe huduma.
Na wasiwasi wa maisha una dawa unayo?
Na
Mwenye wasiwasi wa maisha dawa pia unayo?
yaani hata kama hutaki kulipa kodi wewe baba una nyumba mimi ninayo.
Takutafuta. Huyu jamaa yupo na ana madawa yote unaosema wewe.
Unajua Malingo, mimi nimehangaika sana kuhangaikia masuala hayo.
Dawa hadi ya kansa.
Sasa mimi nataka ngiri, mimi sina kansa ngiri.
Kansa ya dawa. Anayo kasema, anayo ya ngili, anayo ya kisukari.
Mara ya mwisho mimi nimepelekwa kwa Dr. Bingwa wa ngiri, Ifakara.
Nyi mabingwa mnao. Sema mna huyo jamaa anatibu kansa, kisukari, ngiri, hadi ile kansa.
Ah, bwana wewe. Kweli?
Vote tu pakure, hadi extra tu pakure. Kavaa kwanza sapato moja ya hatari, yaani sio ita. Sio kwa hata inaitwaje sijui ile. Amekuwa njoo vile.
Dokeli, dokeli.
Anaitwa Babu.
Mimi zako nimehangaika bwana.
Njoo ukitaka.
Mimi nimelala mlima Mindu, mlima Mindu unajua wewe? Mimi nalala siku 4.
Kweli huyu anamaliza ngiri yake.
Ndio kwanza naitonesha ngiri yenyewe.
Matatizo yote yanayokusibu mwilini mimi natibu. Uwe na figo imejaa maji, moyo unaenda mbio, vidonda vya tumbo, kaswende, una ngiri, mimi natibu. Mtaalamu babu Mkwere original, mwana wa ukae.
Eh?
Umeona bwana?
Eh?
Dawa zote ninazo. Msisumbuke kwenda mahospitalini.
Hii ndio bei gani?
Hiyo shilingi 15,000.
Ndio ya tumbo hiyo.
Nitakufanyia 12,000. Hii inakuwa ya pressure.
Ya pressure tena.
Pressure kama inapanda afu saa nyingine inaweza pressure ya kupanda na kushuka zikakutana katikati. Hii kwa ajili ya kutoa hilo jambo. Malazi sugu mwilini.
Ujasiri babu.
Yeah. Babu.
Babu.
Babu. Hey.
Ndio yale matatizo yako yale.
Yeah.
Si ngiri.
Anieleze mimi nini shida baba? Nini shida?
Ngiri, ngiri.
Ngiri. Hasa wewe mzee wangu, ngiri atoke kijijini huko mpaka mjini, njiani huko hajamuua hata mtu kashinda kuuana na watu. Kweli unakubali kumkubali ngiri?
Magonjwa
Ah, malazi baba, malazi.
babu.
Nimehangaika, nimehangaika.
Ngiri sio ugonjwa, yani ngiri ni kiugonjwa kidogo kidogo tu. Hivi tu. Yaani kiugonjwa kidogo dogo kuliko magonjwa na utibu mimi.
Ndiye namtesa huyu.
Mbona bwana, mimi naweza nikakupa nani oxygen ya asili. Kichupa kidogo kidogo tu ukakaa nacho namna hii. Sio mpaka uende ICU. Mimi ninacho hapa. Ngiri. Ngiri baba hii hapa. Mkambala. Mkambala mkambalani hii hapa dawa.
Na hii unakunywa.
Hiyo unakunywa siku 7. Unakunywa kidogo kidogo kabla hujala chochote asubuhi.
Na jioni unapotaka kulala, kunywa hii, tumia.
Anywe kama yangu hii kwa sababu umeniambia nikinywa afu nikifumbua macho nitakuwa mbea.
Wewe utakuwa mbea.
Bei yake.
Na hii kwa heshima yako wewe mimi nitakuzia shilingi 20,000.
Mimi unanijua eh?
Hapana, kwa heshima ya huyu bwana. Sio bwana, hii dawa bwana ukinywa masharti yake.
Ah.
Ukishakunywa unaziba pua na mdomo muda wa nusu saa.
Sasa pumzi hizo mimi natolea wapi hapa?
Hii inakufanyia kuongeza oksijeni yenyewe automatically.
Njoo anajua huyu.
Mjomba, tumia hii dawa.
Nitatumia.
Utanikumbuka mimi. Mimi sina dawa hizi za
Je, ngili anapotea mupe babu
yaani sio ngiri tu,
Kuziba.
babu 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 babu
ngiri jambo dogo sana. Umeona bwana? Umeelewa bwana? Ngiri jambo dogo sana, jambo dogo sana. Mbona unaniongezea hela bwana?
Sasa
20 sawa. Umeona bwana?
babu
Msisahau dawa za asili. Hizi ndio kila kitu. Sio kidogo tu mnakimbilia hospitali, mnakimbilia hospitali hakuna.
mujasiri
ICU zile za asili zipo. X-ray sio nini za asili zipo. Kwa hiyo hiyo ngiri ulioniambia wewe ni kigonjwa kimoja kidogo dogo tu, kidogo dogo tu. Kidogo.
babu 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 unyoa angushaka dawa
Ngoja ngoja ngoja.
nini?
babu
Nini tatizo?
Ngoja ngoja ngoja.
babu nini babu nini
Nini?
Mimi na tatizo la ngiri jamani. Ngiri na tatizo la ngiri.
Ah, dawa hii hapa basi kunywa.
singiri
Ah, ngoja kwanza.
Acha.
Ngoja mama kwanza ngoja.
Acha.
Nini?
Mnyweshe bwana, mnyweshe wewe ndio unamjua. Mpe anywe, mpe.
babu babu
Mimi nimelipia lakini mpe.
Ni acheni dawa hiyo jamani nyie.
babu
Mpe mnyweshe.
Subiri bwana.
Subiri kwanza wewe.
kunywa hii babu
Ah, mshike anywe.
Hebu acha bwana wewe, mimi ndo nilotengeneza bwana.
kunywa hii
Mtu anapona ngiri kwa mti wa bundo. Wewe bwana, wewe acha masiala bwana wewe, ngiri mbaya.
Mtu wa bundo. Kwa hiyo hiyo bundo hiyo.
hii bundo
Bundo hiyo. Bundo ni yenyewe, sikizeni.
Sio dawa kidogo hii bundo.
Hiyo bundo la papai.
Ah, basi naomba hela yangu. Naomba hela yangu kwanza.
Ngoja kwanza bwana, hela nini mimi mgonjwa? Hela nini jamani?
Naomba hela yangu bwana. Bwana naomba hela yangu.
Hebu ngojeni kwanza jamani.
Ngoja kwanza.
Naomba hela yangu.
Sikizeni, nyie la muhimu nipelekeni hospitali. Hayo mambo mengine
Ah, kwanza hela yangu.
Si dawa ngili babu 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 babu
Hii. Kathibitisha nani bwana wewe, niache bwana.
Hebu wewe mume wangu.
si wewe
Vipi? Hebu inuka kwanza, jikaze uinuke.
Ah, mnyanyue na anipe na hela yangu.
Jikaze uinuke basi. Kwani hizo dawa nyinyi mmepata wapi?
za huyu ndio
Dawa katuuzia yeye, hii imenunua mimi shilingi 20,000.
Wewe acha bwana wewe, mimi mgonjwa.
Kaniambia dawa ya ngiri, yeye ndo mganga huyu.
Mgonjwa asemwi. Mgonjwa asemwi mgonjwa.
Yaani hakuna kitu ambacho kimenishangaza kama hiki. Mimi mume wangu sio mganga wala hana utaalamu wowote na tiba za asili.
jasiri huyu.
Bwana naomba hela yangu bwana.
Ngoja kwanza wewe.
Sikilizeni niwaambie kitu. Wewe mume wangu, hayo umeanza lini kutibia watu wewe? Kwanza mume wangu wewe umejifunza uongo, umejifunza uongo ambao sio wa kawaida. Unatoka nyumbani na suti, kumbe unakuja kutapeli watu huko.
Acha tu.
Hapo mume wangu nawaharibia waganga ambao wapo kisheria. Wapo waganga ambao wanatoa tiba za asili. Dawa zao zimepimwa, wana leseni ya kusambaza madawa, lakini wewe haya una leseni ya kuuza madawa? Huna leseni.
Mama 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 mama.
Dawa zako hazijapimwa na sijui umeziokota wapi jamani, utakuja kuua wewe.
Okay. Oh, okay, no itani. Oh.
Hii tumesema ya ngili
Jamani, ndugu zangu, huyu ni tapeli. Mimi ni mume wangu kabisa. Umenielewa vizuri? Yeye akiumwa kidogo tu anakimbilia hospitalini. Sasa kwa nini nyinyi anawatapeli hapa? Sio mganga.
Ndio nataka nipe hela yangu hapa.
Na tena nakwambia hivi mume wangu, hiyo tabia uliyoanzisha unatakiwa upelekwe polisi.
Mgonjwa asemwi jamani, mgonjwa asemwi jamani, mnanyanyasa ujue.
babu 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 babu.
Sasa mpe hiyo dawa anywe.
Sasa njoo unakunywa hii si ya ngili babu mkwele
Wewe unataka nini kwani? Ngoja, unatafuta nini kwani? Unashika nini? Mimi ndo nilotengeneza, unataka kunionyesha wewe, unajua nimetengeneza na nini?
na kwa hiyo
Nimechanganya na nini?
Niwaambieni ndugu zangu,
yale mavoka
Wewe tulia bwana, wewe.
msinunue dawa ovyo ovyo, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanaotembeza
Njoo nikwambie. Hivyo viungo vya pilau tulia.
ha nyo viungo mapilau.
madawa wengi ni matapeli.
Viungo vya pilau hivyo tulia wewe.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.